Siwezi jamani, mtachukua hizo hizo.
Wengi pole sana Dakota, pole. Dakika mbili tu dada, pole.
Jamani.
Dakota, pole dadangu
Haya, mnasemaje?
sana. Wewe najua ni Muislamu pia na Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo ambalo amelipanga kwa kila mwanadamu. Sisi wote wanasema safari ni moja. Ni kweli inagusa, lakini hatuna namna, inabidi tukubaliane na mipango ya Mungu dada yangu. Kwa hiyo pole sana.
Nashukuru, asante. Ulikuwa
Leo ni 40 ya Dida Bwana Shaibu, na ni msiba ambao uligusa sana kila mtu ambaye anafahamu kile ambacho Dida alikuwa anakifanya kwenye tasnia na shughuli zake za kila siku. Lakini naamini wewe ni mtu ambaye una nafasi kubwa kwenye maisha ya Dida pia na maisha yako pia. Kwa kipindi hiki ambacho tulimpumzisha kwenye makazi yake ya milele mwezi, na nataka kufahamu umeweza kuishishije, kwa sababu inaonekana ni bado kama moyo wako una maumivu makubwa sana.
Unaishi tu kwa sababu anayetoa pumzi, anayetoa afya ni Mwenyezi Mungu. Na of course unaumia, lakini unamkumbuka pia Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo alomuumba na yeye ndo alomleta duniani na yeye ndio mwenye haki na kiumbe chake. Kwa hiyo sisi binadamu tunaumia kibinadamu, lakini unalia, unamkumbuka Mwenyezi Mungu, unamshukuru. Usifike tu katika kiwango cha kutaka kukufuru. Unalia kwa kiwango, unamshukuru Mwenyezi Mungu, unamwombea na mwenzio, kwa sababu aliko ni Mwenyezi Mungu peke yake ndo anapopajua. Sisi kazi yetu ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi, amweke mahali pema yeye na wengine wote waliotangulia, na sisi tunabaki duniani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atustiri, na sisi atupe mwisho mwema kama mwenzetu ambavyo alivyopewa mwisho mwema.
Yeah.
Tumemzika, tunaendelea kumwombea, hakuna la zaidi. Anachokitaka Dida ni dua tu,
Ndani ya mwezi mmoja tumekuwa na misiba mitatu ya watu maarufu.
mengine yote
Na nataka kufahamu baada ya kupata hizi taarifa nyingine, tumempoteza Senga ambaye ni nani ndugu yetu Pembe ambaye ni mwigizaji, lakini pia dada yetu Grace Mapunda ambaye pia ni mwigizaji. Yaani ndani ya mwezi mmoja tumepoteza watu watatu muhimu sana kwenye tasnia zetu. Baada ya kuona hii misiba yote mfululizo hivi, binafsi nataka kufahamu moyo wako ulizungumza kitu gani au kitu gani?
kazi ya Mungu haina makosa. Huwezi kupingana na anachokitaka na anachokipanga. Yaani sisi ni viumbe wake na wote tutarejea kwake. Tunatofautiana muda, saa, lakini wote tutaondoka. Kwa hiyo anapoondoka mwenzio, we uliobaki duniani unaangalia uishije na wenzio. Binadamu sote tunajisahau, hata mimi naisemea nafsi yangu, tunajisahau. Binadamu ni watu wa ikipita leo tumelia, ikianza siku nyingine ya kesho tunadharau, tunasahau, kumradhi. Kwa hiyo tunaweza tunaishi kama vile hakuna kufa. Tukiona kifo, tukikipata kifo ambacho kinatugusa ndo tunasema okay, kumbe kufa kupo. Lakini tunapaswa kuishi kwa kuona kwamba mimi saa hizi nipo, pengine baada ya masaa mawili sintokuwepo tena duniani. Tuishi kwa wema, tupendane, tuthaminiane, tuhurumiane, tuishi kama binadamu. Mali, majina, mautajiri, yote, yani hakuna kitu, hakuna. Na ndio maana mtu anapokwenda, anapoondoka, anaondoka kama alivyo, vitu vyote anaviacha. Mungu atusaidie tupate amali njema, tumche Mwenyezi Mungu, tumwabudu, tuishi kwa wema, tufanyiane wema, tusameheane. Binadamu tunagombana, tunaumizana, lakini tukumbuke haya yote yana mwisho. Tuishi kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hatujui huko mbele inakuwaje, lakini kwa vile tunapewa mafundisho kwamba tuishi kwa kuhurumiana, na sisi tumhurumie mwenzetu alotangulia na wengine wote kwa kuwaombea dua. Basi hakuna lingine.
Pole sana dada. Nataka kufahamu vipi hali ya familia aliyoiacha Dida, kwa maana watoto wake, kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja na ambacho hatupo naye tena dada yetu kipenzi.
Familia ipo, familia ipo, tunawasiliana, tunaongea, mtoto yupo shule. Nadhani leo atakuwepo hapa kwa sababu ililazimika lazima awepo. Kwa hiyo maisha yanaendelea, hayawezi kusimama. Ndio Mwenyezi Mungu alivyoumba dunia. Chochote kitakachotokea unapata simanzi, lakini life lazima iendelee.
Pole sana dada yangu Salma, sisi pia bwana tumwombee tu dada yetu apumzike salama huko alipo.
Hilo ndio kubwa, na sisi tuombeane sana. Dunia hii tunapita. Unajua, unaweza ukawa umefanya mengi huko, lakini baadaye unaona mbona hakuna faida, mbona maisha mafupi sana. Basi tukiona tu kwamba maisha ni mafupi na dakika yoyote mtu anaweza akaondoka, basi tuishi kwa wema, tutendeane mema tu jamani, na walotangulia tuwaombee basi.
Sawa.
Na tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu.
Dada Salma, ukimtaja Dada Salma tunahitaji timu yake nzima ya Joto la Asubuhi. I mean good morning. Lakini vivyo hivyo tukizungumza jina la Dida, kwa vyovyote wapenzi wa Mashamsham ni jina ambalo ni ngumu kufutika wala kusahaulika. Familia ya Mashamsham ni watu ambao wana msiba mzito sana na Wasafi kwa ujumla. Ukipata nafasi ya kuzungumza na familia ya Wasafi na Mashamsham kwa ujumla, kuanzia watangazaji wenzie pamoja na mashabiki, leo hii tukikumbuka siku 40 tangu tumempumzisha dada yetu, una kipi cha kuwaeleza?
Yani ni kupeana faraja tu, kwa sababu yani huna utakachoongea kitakachobadilika. Ni kuambiana maneno ya faraja. Na mtu kama Idris mimi naongea naye sana sana. Yani hata wakati Dida, wakati akiwa hai, akikosea tu Idris tunamweka chini, tunaongea naye. Akienda hivi tunakaa tunaongea naye. Dida ananiambia, Sama, hebu ongea na mdogo wako. Na mimi namwambia Dida, hebu ongea na kijana wako. Kwa hiyo tunaongea nao yani naongea naye sana Idris sana. Lakini hata Juma tukipata nafasi tukikutana hivi tunaongea, jamani, kubwa ni kumuombea, kubwa ni kumuombea. Yani hakuna litakalobadilika, maisha yanaendelea na tunaendelea kupeana moyo tu, kufanya mazuri na mema basi. Lakini ni watu wa kuendelea kuwapa moyo sana, kwa sababu wao ndo walikuwa na, yani unajua ukiwa unafanya kazi na mtu kila siku unaonana naye, aisee, ni ngumu, lakini kwa uwezo unamuona.
Kila ukifika studio unakumbuka moment zile.
Kwa hiyo ni kuwaombea tu kwa kweli, na wao Mwenyezi Mungu awape sahau na maisha yaendelee.
Sawa dada yangu, pole sana.
Nashukuru sana.